Bila shaka umesubiri sana mpaka wakati huu kutazama Keki ya Taifa kutoka hapa Mlimani TV. Nikukaribishe tu, karibu sasa tu, tuketi wote tujadili kwa pamoja hapa kuhusu masuala mbalimbali ambayo yanagusa jamii moja kwa moja. Kama ilivyokuwa kawaida kila Jumatatu, mie John Maganga na keti hapa, lakini leo niko na Dr. Richard Sambaiga, tutajadili mengi sana hapa kuhusiana na masuala ya sayansi ya jamii, lakini kikubwa sana ambacho tutajikita nacho hapa ni kwamba sayansi ya jamii katika maendeleo ya jamii kuna kuimarika kwa uchumi wa taifa kwa ujumla, lakini pia kama ndaki ya sayansi ya jamii wao wana kongamano ambalo watalifanya Novemba 10, tutalizungumza hapo baadaye, lakini kwa uchache tu kwanza tuanze na masuala ya sayansi ya jamii kwa ujumla, lakini baadaye tutakudokeza kuhusiana na kongamano ambalo litafanyika Novemba 10 katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Daktari, karibu sana. Wakati mwingine tena nakukaribisha hapa. Tumezungumza majuma kadhaa kuhusiana na sayansi ya jamii, lakini leo tutazungumza tena kinagaubaga kuhusiana na sayansi ya jamii. Daktari, kabla sijakukaribisha uzungumze, ni wakumbushe tu watazamaji lakini pia wasikilizaji kwamba unaweza kutuandikia rafa yako hapa kupitia nambari ya simu 07 36 06 07 06, ama unaweza kutuandikia kupitia mitandao yetu ya kijamii huko Instagram na Twitter kama Mlimani TV UDSM, na sisi tutapitia maoni yako. Daktari, karibu sana.
Asante sana.
Sawa, sasa tumezungumza mengi sana kuhusiana na sayansi ya jamii majuma kadhaa yaliyopita, lakini tujikumbushe kidogo tu sayansi ya jamii. Tukizungumza sayansi ya jamii ni nini na matawi yake?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tukizungumza sayansi ya jamii tunaongelea muunganiko wa taaluma ambazo zinajielekeza katika kuchambua, kuelewa, lakini vile vile kutazama maisha na ulimwengu wa kijamii. Kama ambavyo utakumbuka ni kwamba tunazo sayansi kubwa mbili, sayansi za jamii na sayansi za asilia. Kwa hiyo za asilia zinaangalia ulimwengu wa asilia, maana ya natural world, na za jamii zinaangalia ulimwengu wa kijamii kwa maana ya social world. Sasa ulimwengu wa kijamii unazo kanuni ambazo zinasimamia mwenendo wa jamii. Kwa hiyo ili tuweze kujua kwa nini jamii ziko zilivyo, lazima tutambue kanuni ambazo zinaendesha jamii. Kwa hiyo ziko taaluma ambazo zinajielekeza kwenye kuelewa kanuni za mwenendo wa jamii. Kwa zinaweza kuwa kanuni za kiuchumi, kanuni za kitamaduni, kanuni zinazojielekeza katika mahusiano baina ya binadamu na mazingira na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kifupi ni kwamba sayansi za jamii ni taaluma ambazo zinajikita katika kuelewa mwenendo na uhalisia wa ulimwengu wa kijamii
Sawa. Umezungumza hapa daktari. Kabla sija kwenda mbali, umesema kuna mahusiano kati ya jamii
na mazingira.
na mazingira. Sasa hii ndio sayansi ya jamii kwa sehemu yake, si ndio?
Kwa sehemu.
Sawa. Sasa kwa vitu ambavyo vinaendelea katika nchi kwa sasa, tumekuwa tukishuhudia baadhi ya watu wakijidhuru kwa sababu nyingi tu ambazo zimekuwa zikielezwa. Kuna namna sayansi ya jamii imeshindwa kufanya kitu hapa katika hili, ama hakuna mahusiano kati ya kinachoendelea na sayansi ya jamii?
Asante sana ndugu mtangazaji. Na kweli kwamba yako mambo ambayo yanajitokeza kwenye jamii zetu ambayo kimsingi yanahitaji majawabu. Umeeleza vizuri kwamba ziko kadhia, aidha ni mauaji au tuna kadhia sasa hivi ya ubakaji na ulawiti wa watoto na kadhalika na kadhalika, ambayo kimsingi ni matatizo ya kijamii. Sasa nafasi ya sayansi ya jamii katika kukabiliana na hayo, sisi kazi yetu ni kutafiti tukajua vyanzo vya matatizo haya ni vipi. Kwa sababu sio kweli kwamba haya matatizo hayakuwepo huko nyuma, lakini mwenendo wake aidha yameongezeka kwa namna ambavyo yanajitokeza, lakini vile vile Pengine aina ya namna ambavyo wanahusika au wahalifu wanaojihusisha na matendo haya wamebadilisha mbinu ya namna ya kufanya. Kwa hiyo sayansi ya jamii lazima itusaidie sasa kujua na kuchambua kwa nini matukio haya ni mengi sana maeneo fulani na sio maeneo mengine, na kwa nini kipindi hiki na sio kipindi kingine. Haya ni maswali ambayo wanataaluma za sayansi za jamii ndio wanaoweza kuyajibu haya. Sasa ni kwa kiwango gani wamehusishwa kufanya tafiti zinazojielekeza kutoa majibu au majawabu kwa matatizo haya, hilo ni jambo jingine. Lakini ni kweli na tuko kazini kuchambua mwenendo wa matukio kama haya. Ndio.
Daktari, unafundisha sosiolojia. Labda kwa Kiswahili chake kama unakifahamu, lakini mimi nafahamu sosiolojia. Sasa sosiolojia kwa tafsiri fupi tu labda ni elimu ya jamii, si ndio maana yake? Sasa kwa kinachotokea ni kwamba wataalamu ambao unawafundisha kwenda kwenye jamii ni kwamba kuna namna hawaendi kupeleka kile ambacho unawafundisha, kuwapa elimu, kuipa elimu jamii labda kwa namna ya kuishi, labda tuseme. Unaweza ukaungana na mimi kwenye hilo?
Ya, kwa upande mmoja nakubaliana na wewe kwamba inawezekana wale watendaji ambao wanatakiwa kuelimisha na kuhamasisha jamii ili iweze kusimama kwenye misingi ambayo inakubalika, na hapa tunazungumzia wako wataalamu wanaofanya kazi ya maendeleo ya jamii, wanatakiwa wawe mpaka ngazi ya kijiji. Nafahamu wako ngazi ya kata sasa hivi. Lakini vile vile wako wataalamu wanaohusika na masuala ya ustawi wa jamii, kwa maana wao wanatakiwa kutoa elimu na usaidizi unapokuja masuala ya kisaikolojia, mambo ya ustawi. Lakini vile vile wako wataalamu tunaita social workers ambao kazi yao ni usaidizi wa jamii na kuzikinga jamii kuingia kwenye matatizo yanayoathiri ustawi wa jamii hizi. Sasa swala la msingi ni kwamba je, tunao wa kutosha? Make na kama wako, je, wanatumika ipasavyo? Kwa sababu ni swala moja kuwa nao, lakini swala jingine kwamba wanatumika na wanathaminiwa kama wataalamu wengine wanaotoa huduma kwenye jamii. Hili ni jambo jingine. Na mimi nadhani bado hatujawathamini na kuwatumia ipasavyo wataalamu wetu wa sayansi za jamii tulionao kwenye jamii zetu. Ndio maana yako haya matatizo yanajitokeza kwa namna ambayo sio sio inavyotarajiwa katika jamii yetu sasa hivi.
Serikali inajali kuhusu hili?
Serikali wanajitahidi kwa sababu natambua Wanajali kwa kiasi chake.
Wanajali kwa kiasi chake.
Kwa sababu tunatambua iko wizara inayohusika na masuala ya maendeleo ya jamii, na ndani yake kuna ustawi wa jamii. Lakini matatizo haya ukiyachambua kwa undani utagundua yanahusisha sekta mbalimbali. Watu wengine wanaweza wakaingia kwenye msongo wa mawazo kwa sababu za kiuchumi na zikawafanya wawe tuseme wawe violent, kwa maana waingie kwenye vurugu, wahalalishe matumizi ya vurugu katika kukidhi mahitaji yao. Sasa nani anahusika kujenga uchumi imara? Sio Wizara ya Maendeleo ya Jamii peke yake. Wizara inayohusika na masuala ya fedha, mpango na uchumi, lakini vile vile wizara nyingine ambazo zinatoa fursa za kiuchumi na kadhalika. Kwa hiyo tunaweza kusema mambo haya ni mtambuka. Wataalamu wa sayansi za jamii wanaweza wakawa wanafanya kwa nafasi yao, lakini je, wanapata usaidizi ambao unastahiki ili waweze kufanya mabadiliko ambayo yanakusudiwa kwenye jamii, na tuone kweli matatizo haya ambayo tunayaona yanaibuka yanafikia mwisho. Lakini ziko changamoto ambazo Zingine zinatokana na teknolojia ambazo ni mpya na utandawazi na kadhalika. Sasa haya ni mambo ambayo inawezekana wataalamu wetu wa sayansi za jamii hawajajikita kuyabainisha na kuhakikisha jamii inajua namna ya matumizi na kuenenda na sayansi, I mean, na teknolojia ambazo zimekuwa za mawasiliano. Lakini nitakupa mfano. Vijana wengi sasa hivi wanaishi maisha ambayo sio halisia, ambayo yapo kwenye jamii zao. Mara nyingi wanafuata maisha ambayo wanayaona kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, teknolojia. Kijana akiingia mtandaoni anaona wenzake, vijana wenzake walioko Marekani au Ulaya wanaishi maisha namna gani. Vijana anaweza kawa kijijini, vijana wenzake walioko mjini wanaishi maisha namna gani. Na kwa kawaida vijana huwa wanapenda kuishi kesho yao, sio leo. Kwa hiyo kijana kwa kawaida anafanya imagination sana, kwa maana wanaitazama kesho. Anatamani maisha ambayo ni mazuri, na ni hulka ya binadamu wote tunatamani maisha mazuri. Lakini kijana atayatamani leo sasa hivi bila kutaka kuingiza nguvu na jitihada kuyatengeneza ili aje kesho. Kwa hiyo anataka aiishi kesho leo bila kuijenga. Kwa hilo nao ni changamoto nyingine. Na mara nyingi sana anaingia kwenye unasema mtanzuko. Anaingia kwenye mtanzuko ambao unatokana na ukweli kwamba maisha anayoyaishi sasa hivi hayaendani na matamanio yake ya maisha ambayo angependa kuyaishi. Sasa hii inaweza kuwa pia ni chanzo cha mambo ambayo tunayaona yanajitokeza kwenye jamii yetu leo. Lakini ni kazi yetu kama wanasayansi za jamii kuweza kushirikiana na wataalamu wengine kutoa suluhu ya mambo haya.
Sawa, daktari, nafahamu kwamba mna zaidi ya wataalamu wengine 200 ambao mmewaalika. Tutazungumza hilo, lakini umezungumza kitu mtambuka hapa, umesema kwamba kuna idadi kubwa ya vijana wanaishi maisha ambayo sio yale wanayotamani na wanaishi kwa kuyaigiza, sina maana yake. Sawa, sasa tutazungumza kwa sababu swala ni mtambuka kidogo, nafikiri tutaligusia tena kwa uchache kabisa. Lakini daktari, utaungana na mimi kwamba sijajua kwa kweli, lakini kwa mimi nilipokuwa nasoma, mmoja kati ya maswali ambayo tulikuwa tunaulizwa na utoe sababu labda kwa kushindwa kitu fulani, unaambiwa sera mbovu za serikali, wanasema poor government policy. Kwenye maendeleo ya jamii, kwenye Wizara ya Maendeleo ya Jamii au kwa serikali kwa ujumla, kuna sera ambazo imeziweka ambazo hata nyinyi kama ndaki ya sayansi za jamii mnazifahamu kwamba hizi zinasaidia katika kupunguza hichi ambacho kinaendelea katika jamii na kinawasaidia nyinyi kama wataalamu kufanya utafiti. Lakini ukitoa hilo kwamba kama zipo ama hazipo ama hazifanyi kazi, inamaanisha kwamba nyinyi mmeshindwa kuisaidia wizara kama taasisi, kama ndaki ya sayansi ya jamii, sio ndaki lakini kama wataalamu kwa ujumla. Nifute kauli yangu ya ndaki.
Asante. Asante sana. Swali zuri, lakini linajielekeza kutaka kuibua maeneo ambayo bado sayansi za jamii hazijayafikia katika kutoa mchango kwenye maendeleo ya jamii. Na ni matamanio yetu kwamba ifike mahali tuwe mstari wa mbele ama tuwe hatua ya mbele ya matatizo yenyewe, kwamba kabla matatizo hayajajitokeza sisi tuwe tayari tuna maelezo au majawabu ya matatizo haya. Sasa hiyo inawezekana. Lakini rudi kwenye swala lako kwamba sera zinazojenga ustawi na maendeleo ya jamii ziko, na mimi nitakwambia hatuna uhaba wa sera. Kwa sababu sera zote nchini, ukiangalia sera inayohusu uchumi, sera inayohusu viwanda, sera inayohusu ajira, sera inayohusu afya, sera inayohusu elimu, zote zinalenga kumnufaisha mwananchi na mwananchi mmoja mmoja na kwenye jamii zao Ndio wanatengeneza jamii ya Watanzania. Kwa hiyo kimsingi sera tunazo nzuri tu, inawezekana zinahitaji marejeo hapa na pale ili kuendana na wakati, lakini kwamba tuna uhaba wa sera, sisi hatuna uhaba wa sera inapokuja kwenye eneo hili la maendeleo ya jamii. Lakini kitu ambacho kinajitokeza, inawezekana hatuko hodari kwenye utekelezaji wa sera zenyewe. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba ukitazama mapitio, kila wakati tunafanya mapitio ya sera, unagundua yako maeneo mengi hayajatekelezwa ipasavyo, na sababu zipo. Ukiwauliza watendaji wanaotekeleza sera watakwambia hatuna rasilimali fedha, tuna uhaba wa rasilimali fedha. Tukiulizana hapa idadi ya maafisa maendeleo ya jamii nchini wanatakiwa wawepo kila kata, lakini ziko kata hazina. Na tukiuliza watunga sera na watekelezaji wa sera wizara husika, watatuambia wanategemea uwezo wa serikali kuajiri. Maana sokoni wapo, sisi tumewazalisha kutoka vyuo vikuu, wapo wengi, lakini uwezo wa serikali kuwaajiri na kuabsorb wote bado ni mdogo. Tunatarajia sekta zingine, sekta binafsi, sekta za mashirika sio serikali, nao wanawachukua baadhi, lakini bado hatujaweza kuwatumia wote ipasavyo. Na mimi niseme tungeweza kuchukua wataalamu wetu wote ambao tunawazalisha kwenye maeneo mbalimbali yanayozalisha wataalamu wa sayansi za jamii wakatumika ipasavyo kwenye jamii yetu, tungeweza kutatua haya matatizo ambayo tunakumbana nayo. Of course haiwezi yakaondoka yote, kwa sababu matatizo ni sehemu vile vile ya maisha ya wanadamu. Lakini inapokuja kwamba yanakithiri na yanaashiria kwamba tumefika mahali tumeshindwa kuyahimili, hapo ndipo tunaanza kujiuliza, je, tunatumia sawasawa maarifa na taarifa na weledi ambao tumeujenga kwenye maeneo mbalimbali ya kitaaluma? Hili ni swali ambalo linahitaji majawabu. Ndio.
Sawa, bila shaka daktari, swala la sayansi jamii bila shaka inamtambuka, lakini nimkumbushe tu mtazamaji kwamba unaweza ukatuandikia ujumbe wako kupitia nambari 0736 060706, na mimi nitasoma hapa ujumbe wako. Lakini pia tunazungumza mengi sana hapa na daktari, na bila shaka kongamano litafanyika Novemba 10. Tutazungumza hapo baada ya mapumziko mafupi, lakini sasa tuendelee na mjadala. Tumezungumza kuhusu kwamba kuna kundi kubwa la vijana linaishi nje ya, tuseme kwamba nje tu vitu ambavyo wanavitamani na wanajaribu kuiga vile ambavyo sivyo walivyo navyo. Sayansi ya jamii imeshindwa kwenye hili. Tuseme kwamba haya ni matokeo ya sayansi ya jamii kushindwa kusaidia jamii kwa njia hiyo.
Inawezekana, lakini sio moja kwa moja, kwa sababu sayansi za jamii walao hatua ya awali ambayo tunaitoa au tunaifanya ni kuleta mezani ukweli wa kitaaluma kwamba kwa asilia yao binadamu wote, kwa asili yao binadamu wote wa binafsi. Na ubinafsi sio kwa maana ile ya hulka mbaya, ubinafsi kwa maana ya asili kwamba tungetamani kufanya mambo vile ambavyo nafsi zetu zinataka. Ningetamani kuishi maisha vile ambavyo nafsi yangu inatamani. Ningetamani kuwa kwenye mahusiano yakaenda kwa namna ambavyo nafsi yangu inataka. Wakati mwingine bila kujali jamii inataka. Maana wakati mwingine nafsi inaweza ikawa ina matamanio ambayo yanakwenda kinyume na matarajio ya jamii husika. Sasa hiyo ni hulka ya binadamu, na ndio maana jamii ipo, imetengeneza sheria, imetengeneza kanuni, imetengeneza tamaduni, mila na desturi ili kuweza kupunguza Ile hulka ya ubinafsi wa binadamu. Na ingeachwa kwamba binadamu tufanye yale ambayo tunayataka bila kuwekewa kikomo na mifumo ya kijamii, inawezekana ulimwengu ungekuwa sio sehemu salama kuishi. Kwa sababu mimi nikikuchukia wewe ndugu yangu, kwa asili ya binadamu, nikasema sitaki kukuona hapa duniani, namalizana na wewe, lakini nakumbuka kuna sheria. Si ndio bwana? Nakumbuka kuna sheria na utaratibu kwamba kama mtu fulani amenikosea, utaratibu wa kuchukua ni upi. Sasa turudi kwa vijana. Vijana wana matamanio, ni haki yao kabisa kuwa na matamanio ya maisha mazuri, kwa sababu hakuna binadamu anapenda maisha mabaya. Lakini kuna hatua ambayo vijana inabidi wajengewe maarifa kwamba hawa watu unaowaona wamefanikiwa leo hawakufika hapo kwa mafanikio yao, waliamka asubuhi wakajikuta wako pale. Hapana, ziko hatua za kufika na ziko jitihada za kuchukua ambazo zinakupeleka kwenye matamanio yako. Sasa ile mambo ya kutaka shortcuts, kutaka hatua fupi fupi na kutafuta njia za mkato ndio zinaweka vijana kwenye mazingira magumu na kufika mahali wanataka wanachukua maamuzi magumu ambayo yanaathiri ustawi wao wenyewe na ustawi wa jamii kwa ujumla. Ndio.
Sawa. Tunafahamu kwamba kila mwaka kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 14 dunia huadhimisha wiki ya sayansi na amani kwa nchi zote, ikiwa ni sehemu ya kuhimiza matumizi ya teknolojia zilizopo, lakini maendeleo ya jamii pamoja na uchumi. Wengi hufahamu kwamba sayansi asilia ndio kama sayansi yenyewe ambayo ikizungumzwa hapa, lakini leo tumejikita zaidi katika sayansi ya jamii, na daktari hapa amezungumza mambo mengi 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 sana, lakini kikubwa zaidi ni kwamba hii sayansi ambayo tunazungumza hapa itasaidiaje nchi kama nchi kusimama katika ustawi wa jamii kwa ujumla, lakini pia kusimama kiuchumi zaidi. Tunazungumza daktari, tunafahamu kwamba nchi yetu tunafahamu tunazungumza masuala ya pesa, benki na kadhalika. Labda wengi hawafahamu kwamba kuna namna sayansi ya jamii inahusika katika kuimarisha mzunguko wa fedha, kama mzunguko uende vile ambavyo tunapaswa. Nchini Marekani mwaka 2008 kuliripotiwa anguko kubwa la kifedha, tuseme kwamba baadhi ya makampuni yalifungwa, na wanafalsafa wengi walishutumu wataalamu wa sayansi ya jamii kwamba hawajafanya vile ambavyo walipaswa kufanya. Sasa tugusie hapo kidogo, nyinyi kama wataalamu wa sayansi ambao mtaketi tarehe 10 Novemba, kuna kitu gani huwa mnakifanya katika sekta ya uchumi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tukizungumza sekta ya uchumi, mara nyingi kwenye sayansi za jamii huwa tunasema ni sekta mama. Ni sekta mama kwenye uhai wa jamii yoyote. Na uchumi hatuongelei fedha peke yake. Tukisema uchumi tunaongelea mfumo wa uzalishaji mali na uzalishaji huduma, sio uzalishaji peke yake. Baada ya kuzalisha tunasambaza kwa watumiaji. Kwa hiyo ili kuwepo na mahitaji ya msingi ya binadamu ni lazima kuwe na mfumo wa kuzalisha hayo mahitaji. Kwa mfumo wa uzalishaji ndio ambao unajenga msingi wa uhai wa jamii yoyote. Maana ili binadamu aishi, yako mahitaji ya msingi lazima awe nayo. Anahitaji chakula, anahitaji malazi, anahitaji mavazi. Siku hizi wanasema pia anahitaji bando, si ndio? Na whether ina ukweli au haina ukweli, lakini hata bando na lenyewe ni lazima uwe na rasilimali fedha ili ulipate.
Sawa.
Sasa kwa bahati mbaya, haya yote, chakula, malazi na mavazi, hayatoki juu mbinguni yakashuka. Yaani ukai mahali umetulia yakaja.
Bahati mbaya, kanuni za maisha ya binadamu ni kwamba ni lazima binadamu waingie katika hatua za uzalishaji ndio wapate haya mahitaji yao ya msingi. Sasa ikitokea kuna kuzorota kwa namna moja ama nyingine kwenye mfumo wa uzalishaji, kwa sababu kuna kuzalisha, kuna kusambaza. Inawezekana wakulima au mahali fulani, kama tunazungumza shughuli za kilimo, wanaweza wakazalisha chakula, lakini mfumo wa usambazaji inawezekana ukapelekea uhaba wa chakula, kwa maana wamezalisha wakauza, kwa sababu wanahitaji mahitaji mengine, wakauza kiasi kwamba wasiache ziada au wasiache akiba kwa ajili ya matumizi yao. Sasa hili likitokea, inawezekana kutengeneza uhaba mahali fulani na watu wakaingia kwenye mtanzuko wa mahitaji yao ya msingi, lakini sio kwamba ni wao wamesababisha. Mfumo wa usambazaji wa kile kilichozalishwa ndio una hitilafu pale. Na pengine sayansi ya jamii inahitaji kuwajengea uwezo hawa sasa kwamba mnapokuwa mmezalisha lazima kuwe na uwiano wa kiwango ambacho mtauza kwa ajili ya kupata pesa na kiwango ambacho mtabakiza akiba kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Sasa ukizungumzia anguko la kifedha, wako wataalamu wa uchumi ambao wamejikita katika kuchambua kanuni za uchumi. Sasa inapokuja anguko, maana yake kuna mahali fulani kanuni za uchumi hazijafuatwa kwa usahihi, ama imetokea hitilafu. Kwa mfano sasa hivi maeneo mengi kumekuwa na anguko la uchumi kwa sababu ya matokeo ya janga la Uviko 19. Lakini vile vile tunazungumzia vita kule Urusi, vita ya Urusi na Ukraine, ambayo kwa namna moja ama nyingine imeathiri baadhi ya bidhaa ambazo zinategemewa duniani kote. Ule usambazaji wake umeathiriwa, na ndio maana utapelekea mifumuko ya bei na kadhalika. Sasa mimi sio mchumi, lakini wachumi wanazifahamu hizo kanuni na wanatusaidia kushauri pengine serikali na mamlaka mbalimbali. Na sisi kwa upande wa sayansi za jamii, kazi yetu vile vile tukishirikiana na wachumi ni kushauri jamii kwamba inawezekana namna ambavyo tulikuwa tunaendesha matumizi yetu inabidi ibadilike kutokana na kwamba kuna mabadiliko kwenye mfumo wa uchumi duniani, na sisi kama sehemu ya dunia tunaguswa na mabadiliko hayo.
Sawa. Kama sisi sehemu ya dunia pia tulikuwa katika mfumo wa ujamaa kama nchi nyingine nyingi tu. Sasa umesema kwa sababu tunaguswa mifumo, ukiwemo mfumo huo, sasa sisi tumeshapoteza ama bado tunao ujamaa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tukizungumza mfumo wa ujamaa, na kwa bahati nzuri Mwalimu Nyerere alipoanzisha mfumo wa ujamaa hapo kwetu hakutohoa ujamaa uliokuwa unaendeshwa sehemu nyingine duniani. Yeye alitaka ujamaa unaoakisi mazingira yetu ya Kitanzania. Na yeye alikuwa anazungumzia ujamaa kama sehemu ya mfumo wa maisha. Alikuwa anataka kujenga mfumo wa maisha, sio sana mfumo wa uzalishaji mali, mfumo wa maisha ambako wananchi wa Tanzania wanaishi kama ndugu, wanaishi kama jamaa, kwamba mimi nikiwa mahali kwenye kijiji, wale wote wana kijiji ambao tunaishi nao kijijini pale ni jamaa zangu. Tunaweza tukashirikiana kwenye baadhi ya mambo ya uzalishaji, lakini muhimu sana ni kwenye ile misingi ya utu, kwa sababu ujamaa wetu ulijengeka kwenye misingi ya utu na misingi ya usawa. Na kama hilo ndilo alilokusudia Mwalimu, ninaweza kusubutu kusema kwamba ujamaa umegoma kufa, kwa sababu bado tunavuna matunda ambayo yamejengeka kwenye misingi ya ujamaa. Leo hii mimi nikienda mahali nikutana na watu nasema, ndugu, habari yako?
Ndugu yangu, jamaa yangu, tunabadilishana mawazo, tunasaidiana kama jamaa, kama ndugu. Msingi wake ni nini? Msingi wake bado tunavuna kwenye ujamaa ambao Mwalimu Nyerere aliutengeneza nchini kwetu.
Sawa, daktari, basi tupate kahawa kidogo, lakini tutarejea hapa kuzungumza mengi tu. Mimi ni John Maganga, nimeketi naye hapa Daktari Richard Sambaiga. Baada ya dakika moja tutarejea.
Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe ya nchi na dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari, bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara, kila siku ya saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.
Kwa mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima inapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku ya Alhamis kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, tumekunywa maji kidogo na tumerejea hapa tuzungumze mengi sana yaliyobakia kwenye mada yetu ambayo tunazungumza hapa, sayansi za jamii katika maendeleo ya jamii, lakini pia kuimarika kwa uchumi wa taifa. Nimeketi naye hapa Dr. Richard Sambaiga kutoka Ndaki ya sayansi za jamii ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini kama nilivyokuambia kwamba sasa idara ya sayansi imeandaa kongamano lenye kauli mbiu sayansi ya jamii, mabadiliko katika nchi za kusini mwa dunia. Kusini mwa dunia, daktari, kwanza hapa mlimaanisha nini? Mlimaanisha ngazi za kiuchumi ama katika mstari wa equator, basi zile za kusini?
Asante sana. Tukisema kusini mwa dunia, naweza kusema ni dhana ambayo inakuja sasa ndani ya sayansi ya jamii kujaribu kupunguza ukakasi uliokuwepo kwenye dhana ya nchi za dunia, ulimwengu wa tatu, nchi ambazo zinaendelea. Kwa hiyo kwenye muktadha huo, kwa maana ya hali za uchumi, hali za kimaendeleo, nasema ziko huko ulimwengu wa kaskazini, huu umeendelea. Wakati mwingine nasema ni ule wa magharibi, sio?
Magharibi, yes.
Lakini kuna ulimwengu wa kusini. Nasema huu bado upo katika hali ambayo ni duni ukilinganisha na ule ulimwengu ulioko kaskazini.
Sawa, hata tusijikite sana huko, lakini nilikuwa nimedodosa tu hilo swali langu, lakini kongamano hili linatarajiwa kufanyika tarehe 10 ya Novemba ambayo ni Alhamisi, lakini pia litahudhuriwa na wataalamu zaidi ya 200 kutoka mataifa tofauti, lakini pia Na wataalamu wengine kutoka ndani ya Tanzania watakuwepo. Sasa tunazungumza hapa na daktari kwa nini wameandaa hilo kongamano, tukihusianisha na yale ambayo tumezungumza hapa kabla ya kwenda mapumziko, lakini nipitie tu tuone kama umenitumia ujumbe wako kupitia nambari ambayo nimekutajia 0736060706. Daktari, kuna watu wanauliza hapa, nikianza na anaitwa Juma Kinyongoro. Anasema Juma Kinyongoro anasema anawatakia Simba Queens ushindi. Hii hapa si ya kwako daktari. Basi sawa. Anasema anaitwa Obadia kutokea, anaitwa Lugano Obadia kutoka Kibaha Pwani. Nauliza vipi wazazi wanaopelekea matukio ya ukatili wa kijinsia? Sasa hapa nafikiri daktari tunajua kule kule kwamba matukio kama haya ya ukatili wa kijinsia ni kwamba je, sayansi ya jamii imeshindwa kufanya kile ambacho kilipaswa kufanywa?
Asante sana. Nafikiri ameuliza swali Bwana Obadia, swali zuri, wazazi wanaopelekea matukio ya ukatili. Sasa inawezekana hapa kwa mfano ukimleta mtaalamu wa saikolojia atakwambia ukimlaumu huyo mzazi, inawezekana unazielekeza hizo lawama mahali siko sahihi. Inawezekana huyu mzazi mwenyewe amefanyiwa ukatili aidha akiwa mdogo au kwenye maisha yake. Kwa hiyo kwake kukatili haoni kama ni kitu kibaya, ni sehemu ya maisha yake. Lakini vile vile anaweza kawa amekatiliwa kiuchumi. Ni mzazi, ni baba mwenye familia au ni mama ambaye anaendesha familia yake, wanasema ni single parent, ni mzazi mmoja. Sasa maisha anayoenda nayo kiuchumi yanamkatili kila siku. Yaani yeye mwenyewe anafanyiwa ukatili wa kiuchumi kwa sababu ya maisha magumu. Sasa anahamisha ile hasira. Ndio maana nasikia mtoto amepoteza shilingi 50 au shilingi 100 anachomwa moto mikono. Yaani mantiki yake ni nini? Ni kwamba ile 50 au 100 imemgharimu jitihada kubwa sana huyu mzazi kuipata. Na kwake yeye hiyo ni sehemu ya kuitegemeza familia hicho kidogo alichokipata. Kwa hiyo mtoto ikitokea amepoteza hiyo pesa kwa bahati mbaya, ile hasira ya mzazi ni kwamba inatokana na ule ukatili ambao yeye mwenyewe anaupitia. Sasa mtu wa saikolojia atatazama kwa jicho hilo, lakini mtu wa sosiolojia atasema iko haja ya jamii sasa kujaribu kuingilia kati mfumo huu wa uzalishaji mali ambao unawaweka hawa wazazi kwenye mazingira magumu. Namna gani tunaweza tukachochea kupambana na umaskini wa kipato kwa jamii kwenye ngazi ya familia. Lakini swala la msingi inaweza kaja pia kwamba inawezekana pia wako wazazi ambao sio maskini na wanafanya ukatili. Sasa ziko sababu zingine ambazo sio umaskini peke yake, lakini naweza kusema ziko sababu nyingi zinawafanya wazazi watekeleze ukatili. Lakini ni kwa kiwango gani sasa wazazi wa leo kwa mfano wanajengewa uwezo wa kuwa wazazi bora? Kwa sababu haya matukio tunayaona leo, kwa nini wazazi huko nyuma hawakufanya ukatili wa namna hii? Kwa nini leo? Inawezekana tuna kizazi cha wazazi ambao hawakujengwa kwenye misingi sahihi ya kufanya parenting, kwa maana ya kufanya malezi sahihi kwa watoto. Sasa mambo gani yanawatengeneza wazazi leo kuwa wazazi? Inawezekana ni mzazi ambaye yeye kwake familia ni kitu cha baadaye sana, sio kitu ambacho anashughulika nacho kila siku. Amejielekeza kwenye mambo mengine ya ustawi wa kiuchumi, labda ni kazi zaidi, kipato zaidi. Haya mambo ya familia ni mambo sio ya msingi sana kwake. Sasa hili ni swala ambalo sisi kama wataalamu wa sayansi za jamii ni lazima tulichambue na tupate majibu. Ndio.
Sawa daktari, kuna maswali mengi sana ambayo yanalingana na swali kama hilo.
Huyu pia akiwa anauliza kwamba kwa mfano watu walikuwa wamekosea kufanya vitu kama hivyo, nataka nifupishe tu kirahisi. Anasema kwamba kwa watu ambao wameshakosea, labda wameshafanya vitendo kama hivi vya kikatili, sasa nyinyi kama wataalamu huwa mnawasaidia vipi?
Asante sana. Kwa ziko nyenzo mbalimbali. Viko vituo vya tunasema kurekebisha tabia. Lakini vile vile wataalamu wetu wa sayansi za jamii, kwa maana kwa mfano wataalamu wa ustawi wa jamii, maafisa wa ustawi wa jamii wana utaalamu wa kisaikolojia, wana utaalamu wa kurekebisha tabia za watu. Kwa hawa wakitumika sawa sawa, tunaweza tukawasaidia hawa ambao tayari wameshaingia kwenye kazia hiyo, lakini hawapendi kuendelea na kazia hiyo. Sasa naweza nikatoa tu wito kwa wasikilizaji wetu kwamba ni vyema tuwatumie wataalamu wa ustawi wa jamii, wataalamu wa maendeleo ya jamii kwenye maeneo yetu. Kama yako kuna mtu anadhani anapitia kazia kwa namna hii, ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine unapokwenda kwa daktari. Madaktari wenyewe ni hawa wataalamu wetu wa sayansi za jamii au wa ustawi wa jamii, wanaweza wakawasaidia watu kuondokana na tabia za namna hii.
Sawa. Kwa kifupi tu nipitie hapa na huyu kuna Athmani ametuma ujumbe wake hapa, lakini kuna huyu anaitwa Heri ametuma ujumbe wake hapa, Darushubi Furniture, huyu ni mda wetu mkubwa. Kuna huyu anasema anaitwa Imani, pia naye ametuma ujumbe wake hapa. Kuna huyu jina lake ameweka mwisho anaitwa Kichere, sawa. Kichere pia naye nimeona ujumbe wako hapa, lakini nadhani daktari muda wetu uko mchache sana. Tukimbie tu moja kwa moja kwenye kongamano sasa. Nafikiri wengine watapata majibu yao hapo.
Asante. Asante sana. Ni kweli tunalo kongamano ambalo tunaliita sauti za wanasayansi za jamii. Kwa hiyo kuna sauti ya wanasayansi za jamii. Hii kongamano tumekuwa tukilifanya tangu mwaka 2014. Hii ni mwaka, I mean, tunafanya kwa mara ya 7 sasa hivi. Na lengo likiwa ni kuwaleta pamoja wataalamu wa sayansi za jamii kujadili mada mbalimbali ambazo zipo kwenye tasnia ya sayansi za jamii. Na kwa mwaka huu tunajielekeza kujadili mada ambazo zinahusu mabadiliko katika jamii. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema transformations. Kwa mabadiliko katika jamii zilizoko kwenye dunia, I mean, kusini mwa dunia, kwa maana Global South. Kwa sababu yako mabadiliko mengi yanajitokeza ya kiuchumi, ya kijamii, ya kitamaduni, ya kiteknolojia, ya kitabia nchi na mazingira. Yote haya yanaathiri mwenendo wa maisha ya kila siku ya jamii kwenye maeneo ya nchi zetu za kusini mwa dunia, ikiwemo Tanzania na bara Afrika kwa ujumla wake. Sasa tunaleta wataalamu zaidi ya 200 kuumiza bongo kwa muda wa siku mbili, kuanzia tarehe 10 mpaka 11, kuchambua mada mbalimbali. Tutajielekeza kwenye mada zinazohusu siasa, mabadiliko katika siasa na utawala, mabadiliko kwenye eneo la afya, nazungumzia majanga kama vile ya uviko 19, mabadiliko kwenye mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi barani Afrika na kwingineko kusini mwa dunia, mabadiliko kwenye eneo la teknolojia na za mawasiliano na ubunifu mbalimbali, mabadiliko kwenye eneo la tunasema social movement, kwa maana ya harakati za jamii kujikwamua na ukandamizaji wa namna tofauti tofauti na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tutakuwa na siku mbili, tumeleta wataalamu wabobezi kutoka kote duniani kuchambua mada hizi ili hatimaye tuje sasa na dhana, tuje na afua Mapendekezo ya afua na mbinu zinazoweza kutusaidia kukabiliana na matatizo yanayotokana na mabadiliko haya, lakini vile vile namna ya kuvuna fursa zinazotokana na mabadiliko haya. Kwa hiyo hasa hasa ndiyo lengo letu la kuleta pamoja wataalamu hawa kama sehemu ya jitihada za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam siku zote. Tangu miaka ya 60 70 huko tumekuwa ni chachu ya maarifa au ya mijadala ambayo inalenga kuzalisha na kusambaza maarifa yanayochochea harakati za ukombozi katika jamii kwenye nyanja zote. Kwa hiyo mwendelezo wa jitihada za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama kitovu cha uzalishaji wa maarifa na mijadala ambayo inalenga kuleta ukombozi kwenye jamii dhidi ya matatizo au changamoto za kiuchumi, kijamii, kisiasa na kadhalika. Kwa hiyo tutakuwa tukichambua mabadiliko mbalimbali na suluhu ambazo zinaweza zikawa zinatokana na sayansi zetu za jamii, ili kuweza kuwashauri sasa watunga sera, kuweza kuwashauri watekelezaji wa mipango mbalimbali ya maendeleo, ili waweze kunufaika na sayansi za jamii katika kutekeleza majukumu yao.
Sawa daktari, kwa haraka tu labda mtu akitaka kushiriki, kuna labda mmeweka utaratibu wote labda kwa wale ambao wangependa kusikiliza wataalamu watazungumza nini? Umesema zaidi ya wataalamu 200, bila shaka ni wengi wangetamani kusikiliza.
Sahihi. Ni kweli tuna wataalamu 200, lakini tunazo mada zaidi ya 80 ambazo zitawasilishwa na kujadiliwa. Sasa ufunguzi wa tukio lenyewe, kongamano letu utafanyika tarehe 11 kuanzia saa 3 asubuhi pale kwenye ukumbi wetu wa Maktaba Mpya.
Na si tarehe 10.
Tarehe 10, samahani. Tarehe 10 mwezi wa 11 pale ukumbi wa Maktaba Mpya kuanzia saa 3 asubuhi. Na baada ya hapo sasa tutatawanyika kwenye kumbi mbalimbali kuweza kujadili mada husika. Na nimesema wale ambao hawataweza kufika pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanaweza pia kufuatilia kwenye mitandao. Wakiingia kwenye tovuti ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wataona anwani ya kuingia kwenye mikutano yetu ambayo tumeonyesha pale kupitia Zoom, kupitia mfumo wa Zoom.
Kupitia Zoom bila shaka.
Kwa hiyo wanaweza wakatufuatilia kwenye mijadala ya mada zote zitakuwa zinaruka hewani moja kwa moja kupitia Zoom. Lakini vile vile ambacho sijasema hapa ni kwamba tunatamani pia kwenye sherehe za ufunguzi wa kongamano tunaye mgeni wetu rasmi ambaye atakuwa ni makamu mkuu wa chuo, makamu, tunasema ni makamu wa mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam anayeshughulikia, naibu makamu anayeshughulikia utafiti, Profesa Benedetta Killian, ambaye ndio atatufungulia kongamano letu. Lakini tutakuwa pia tuna msemaji mkuu ambaye atakuwa anatoa mada kuu ya kongamano letu, Profesa mbobezi anaitwa Dani Bronkin, ambaye yeye anatoka kule nchini Hispania kwenye chuo kikuu cha Barcelona. Kwa hiyo niwakaribishe wote ambao watakuwa wana nafasi ya kuja kushiriki nasi kwenye kongamano letu hili, kuzisikiliza sauti za sayansi za jamii ambazo zitakuwa zikijadili mabadiliko kwenye kusini mwa dunia, mabadiliko kusini mwa dunia ambako sisi bara Afrika tuko na wenzetu katika nchi mbalimbali zinazoendelea wako.
Sawa daktari, muda wetu umekwenda sana na labda kwa kuhitimisha tu kwa haraka, labda kama kuna jambo ambalo umelisahau katika kablasha lako.
Nadhani jambo ambalo ningehitimisha nalo ni kwamba nitoe wito kwa jamii kujenga hulka ya kuzithamini sauti za wanasayansi za jamii, kwa sababu ni sauti muhimu na ni taaluma muhimu katika ustawi na mustakabali wa maendeleo ya taifa letu.
Sawa, huyo ni Daktari Richard Sambiaga, amekuambia hivyo, na bila shaka utakuwa umepata chochote kutoka kwake kuanzia mwanzo hadi amehitimisha hivyo, lakini pia amekualika katika kongamano ambalo litafanyika pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, maktaba mpya, Novemba 10 kama siku ya uzinduzi, lakini pia maelekezo mengine yote utapata hapo katika siku ya uzinduzi. Kikubwa sana ambacho tumekizungumza hapa, ambacho tumejikita nacho kwa leo ni sayansi za jamii katika maendeleo ya jamii. Bila shaka pia mtakigusia katika kongamano.
Sahihi.
Nadhani itakusaidia pia kama wewe kama mwananchi, lakini pia kama mtu ambaye vitu vyote hivi vinatokea katika jamii ambayo inakuzunguka, kuimarika katika mifumo ya maisha, lakini pia saikolojia kwa ujumla. Daktari, nakushukuru sana kufika, lakini pia wakati mwingine tukikuita usisite kuungana nasi hapa.
Asante sana. Huu ni uwanja wa nyumbani.
Sawa. Sawa, shukrani sana.
Asante.
Mimi ni John Maganga, mpaka wakati mwingine, kwa heri na usiku mwema.